Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari, na miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo ni pamoja na serikali ya Tanzania imesema itaunda baraza jipya litakalojumuisha wananchi wa eneo la Kigamboni kwa ajili ya kuangalia mradi huo. Kamati ya Bunge ya Viwanda na Biashara imefurahishwa na utendaji kazi wa kiwanda cha kutengeneza chai cha Tanzania Tea Blenders baada ya kufanya ziara kiwandani hapo. Mimi ni Amina Chekanaye na tunaanzia hapa jijini Dar es Salaam ambapo serikali ya Tanzania imesema itaunda baraza jipya litakalojumuisha wananchi wa eneo la Kigamboni kwa ajili ya kushughulikia mradi wa eneo hilo, tofauti na ilivyo sasa mradi huo kushughulikiwa na serikali. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Profesa Anna Tibaijuka wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya uanzishwaji wa wakala wa kusimamia uendelezaji wa mji mpya wa Kigamboni. Profesa Tibaijuka amesema kuwa mradi huo utasimamiwa na mamlaka ya upangaji mji chini ya Kigamboni Development Agency KDC, ambalo eneo hilo litachukua ukubwa wa hekta 50,934 na kuhusishwa na baadhi ya kata ya Kigamboni ikiwemo eneo la Mji Mwema.
Wa hekta 50,934 na linahusisha kata za Kigamboni, Tungi, Vijibweni, Mji Mwema, Kibada, Somangira, Kisarawe namba 2, Kimbiji na Pemba Mnazi. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba wigo wa eneo umeongezwa na serikali, kwa sababu serikali iliona kwamba manake hapa sasa tunasema hatutaki slum upgrading awamu ya kwanza, tunataka slum prevention, tunazuia, kwa sababu ukijikita tu kasehemu kadogo ka Kigamboni ukaacha lile eneo, sasa ile informality, yani ule ujenzi holela utakwenda kuzunguka mji wa kisasa. Kwa hiyo huo sasa ndio uamuzi wa serikali. Mipango ya awali ilikuwa hiyo, lakini sasa unajua serikali inapokaa kwa ujumla wake mawazo yanapanuka na uamuzi ndio huo. Kwa hiyo sasa hivi kama ninavyosema, mji huu umeshatangazwa kwa mujibu wa sheria, kwa hiyo KDA imeundwa kisheria. Kitu cha msingi hapa tunajenga mji wa watu 400,000 takriban hata nusu milioni au 500,000. Hicho ndicho maanake hapa ndio kwa masafa marefu kwa ujumla wake. Lakini kwa utaratibu skimu ya resettlement ya kuwapatia wananchi makazi mbadala, tayari tumeshapata wawekezaji. National Housing sasa hivi wanajenga nyumba karibu 500 hivi. Tuna shirika moja kutoka Dubai litajenga kama hivi nyumba kama 5,000. Tuna shirika kutoka Uchina ambalo linategemea kujenga nyumba 15,900. Kwa hiyo unaona kwamba sasa hizo program, limetoka swali hapa la msingi, zitajengwa wapi? Zitajengwa humo humo Kigamboni kwenye sehemu ambapo tumepanga makazi residential area mpya. Yaani kuna section. Kuna section ambapo tunafanya kazi hiyo humo humo. Kwa hiyo fidia za kwanza zinatoka kwa wale wananchi ambao tunataka kujenga makazi ya wananchi wengine pale, au sio? Lakini na wenyewe watakuwa incorporated pale pale. Na waendelezaji wa ujenzi watatoa nyumba mfano kusudi wananchi waanze kuchagua. Na swali la fidia na lenyewe linanisaidia na linaunganika pale pale.
Kwa mujibu wa Profesa Tibaijuka, hadi kumalizika mradi huo utagharimu shilingi bilioni 600 za Kitanzania, ikiwa ni pamoja na gharama za kuwalipa fidia wakazi wa eneo hilo. Mbunge diwani wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Karatu mkoani Arusha, Bi Cecilia Pareso ametangaza rasmi kujivua nafasi yake ya udiwani wa viti maalum katika halmashauri ya Karatu kwa vipindi viwili toka mwaka 2005 hadi hivi sasa. Akitangaza kujivua wadhifa huo jijini Arusha, Bi Cecilia amesema kuwa haoni sababu ya msingi ya kuendelea kushika nafasi hiyo.
Leo natangaza kwa hiari yangu kujivua udiwani wa viti maalum katika halmashauri ya wilaya ya Karatu. Naomba wananchi na wanachadema Karatu mnielewe hivyo. Naomba Watanzania mnielewe hivyo. Huu ni uamuzi wa kawaida unaoweza kupimwa kwa mzani wa kawaida kabisa katika utawala wa kidemokrasia. Ni uamuzi unaotokana na hali halisi ilivyo. Sitaki kushikilia vyeo vyenye kazi moja. Kwa fursa hii kuwashukuru watu wa Karatu na Watanzania wote kwa ujumla waliochangia kwa namna moja ama nyingine. Sioni sababu ya msingi ya kuendelea kushikilia udiwani wangu wa awali wa viti maalum Wakati wa ubunge huo nilionao mimi pia ni diwani. Sioni sababu ya kuendelea kushikilia vyeo vyote viwili tena vyenye jukumu lile lile kwa watu wale wale wa eneo lile lile. Na hata lingekuwa eneo lingine bado dhana ya utumishi wangu kwa jukumu lile lile ungebaki vile vile. Jambo ambalo nikaona nilitafakari na kuamua kujivua nafasi mojawapo katika hizo mbili. Ndugu wanahabari, naomba pia mfikishe changamoto hii kwa umma wa Tanzania. Mimi binafsi wala sioni hekima ya kubariki dosari hii ya kimfumo na sheria za nchi yetu ambazo kimsingi ndizo zinazosababisha kutokea kwa mazingira ambapo mtu mmoja kuwa na nafasi mbili za udiwani kwa wakati mmoja zenye wajibu ule ule na utakaotekelezwa kwa watu wale wale.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Arusha, Bwana Samson Mwigamba ametumia nafasi hiyo kueleza mipango thabiti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mwaka ujao.
Mkoa kitafanyika Arusha mjini, kitaambatana na kazi kubwa ya kukijenga chama katika kila kata na katika kila tawi, na tutakuwa na kitu kinaitwa Chadema Week, na hiyo Chadema Arusha Week itakuwa ni wiki ya kusajili wanachama wapya, itakuwa ni wiki ya kusajili hata wale ambao walikwisha kuchukua kadi lakini hawajawa coordinated kwenye matawi. Kwa hiyo kila tawi tutaweka bango kama vile mnavyoona mabango ya vituo vya uchaguzi, tutakuwa tumeweka bango wanachama wa Chadema tawi fulani wanaandikishwa hapa. Kwa wale ambao ni wapya watakuja kujiandikisha, wale ambao ni wa zamani nao watakuja kujiandikisha rasmi, maana tunataka kuwa na madaftari ya wanachama kwenye kila tawi ili kusudi tuwe na database sasa ya kimkoa ya wanachama ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata na ngazi ya tawi.
Kamati ya Bunge ya Viwanda na Biashara imefurahishwa na utendaji kazi wa kiwanda cha kutengeneza chai cha Tanzania Tea Blenders baada ya kufanya ziara kiwandani hapo. Akizungumza mara baada ya kutembelea kiwanda hicho, mwenyekiti wa kamati hiyo Bwana Mahmudu Mgimwa amesema amefurahishwa na kazi nzuri inayofanywa kiwandani hapo.
Tumeridhishwa kwa kweli na tulivyokiona kiwanda hiki. Kiwanda hiki kimetuimpress. Na tuna sababu za msingi za kusema kama kimetuimpress. La kwanza, tunaangalia vile viwanda ambavyo inaweza kuwa ni kiwanda cha kwanza ambacho kilikuwa liquidated na saizi kina survive kwa 100%. Yaani sijaona kiwanda ambacho kilikuwa liquidated katika nchi hii na kikarudi katika utaratibu ule ule na sasa hivi kawa kina survive. Kwa hiyo miongoni mwa viwanda vichache Tanzania Tea Blenders inaweza kuwa cha kwanza. Kwa kweli sisi jambo limetuimpress. Unajua mara iliyopita tulipokuwa tunaangalia namna ya kuboresha viwanda, tulikuwa sasa tuangalie na viwanda vilivyobinafsishwa. Sasa kuna viwanda vilivyobinafsishwa vilikuwa vinaweza vikasurvive. Unajua kiwanda kibinafsishwa sio lazima kiwe kilikuwa kwenye utaratibu wa kufilisiwa. Kinaweza kuwa kibinafsishwa kikawa kina mashine zote ambazo kingeweza kusurvive. Lakini hiki kilikuwa kwenye kufutwa, hakipo, lakini kina survive kwa 100%. Kwa kweli limetuimpress. Na tunajisikia tuna haki ya kujivunia kwa sababu wanaokimiliki kiwanda hiki ni Watanzania, Tanzania wenzetu. Na miongoni mwa mambo ambayo yamefanya, wameendeleza na wamehakikisha kwamba wale wote walikuwa wameajiriwa toka siku za nyuma bado wanao. Maana tulikuwa tunaongea na mkurugenzi pale, akasema walioondoka wameondoka kwa matatizo yao wenyewe, lakini asilimia kubwa ya wale waliokuwa wameajiriwa toka kiwanda mama bado wanaendelea kufanya kazi katika ile eneo. Hili la kujivunia. Kwa sababu tumeona kwenye viwanda vingi watu waliokuwa wameajiriwa siku za nyuma saizi hawapo. Lakini ukiwauliza wale wote wanasema bwana, sisi tumekulia kwenye utaratibu wa kutengeneza chai. Tulikuwa tunadodosa dodosa kidogo. Sasa hili limetuimpress.
Akizungumza mbele ya waandishi wa habari na wabunge waliotembelea kiwanda hicho, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hicho Bwana Yusuf Mula ameshukuru kamati ya bunge kutembelea kiwandani hapo, huku akiahidi kuboresha mazingira ili kuitangaza Tanzania.
Je, tunashirikianaje na wakulima wadogo wadogo? Ni kwamba kuna kampuni hii subsidiary yetu ni mashamba mawili, moja Mponde na moja Lupembe. Mponde tumeweza kuexpand sana kwa sababu ni factory peke yake ambayo ni 100% dependent on small scale farmers.
Tumeweza kuincrease shareholding ya farmers from 10% to 50% of the company. Sasa that is a big achievement kwa wakulima, na vile vile tuko bado kwenye expansion program zaidi. Kwa indirectly, hata kama viwanda havihusiani shareholding legally, lakini vinasaidizana kwamba ni one of the subsidiary. Vile vile tumeweza kufanikiwa mwaka kupata fair trade certificate ambayo ina maana kwamba tunaweza tukauza chai nje tukapata better price, lakini ile tutai benefit tunai transfer back to the farmers. Kwa hizi ni jitihada ambazo za kusaidia wakulima wadogo wadogo.